Umeshazitoa tayari? Kwa sababu huwa zinatoka bila kulipiwa. Hebu eleza hapa ndugu. Maana zimerundikana hapa. Kwa nini zisitoke hapo? Mtu analipa anatoka kutoka hapo. Kwani ilikuwa lazima wewe ukae peke yako huko ndani katika kuhudumia? Huoni kama kuna uwezekano wa wizi wa kutumia tiketi nyingine ukampa mtu alafu aka Sasa anachokagua pale ni nini? Hizo unazitoa wakati gani? Ukiwa na mashine mbili, nyingine ni ya kwako, huwezi kutumia ya kwako alafu na hii ukaiacha ukatoa tiketi ukampa. Nembo zipi? Nionyeshe. Hii si watu wanaweza kugushi tu. Hizi alama zote zinakuwa printed. Kama mtu ameprint ameweka hapo, huyu atajuaje? Kuna mtambo gani una detect hiyo na kujua kama ni mashine hiyo? Hebu mkurugenzi niambie hii ikoje? Maana zimerundikwa hapa. Inatakiwa mtu analipa pale wakati ule ili tuone kwamba mashine yetu tunaileta hapa ndio inatoa tiketi. Sasa kama zinarundikana pembeni, unajuaje kama hizi zote zinatoka kwenye mashine hiyo? Na unajuaje kama huyu hajaja na print zake ambazo zina nembo sawa lakini zikakabidhiwa hapa? Kuna mtambo gani huko unahakiki kama hii ni hii?
Mheshimiwa, system hii inayotumika ni ya kielektroniki ambayo inatoa ticket ya kielektroniki, lakini changamoto yake kubwa ni kwamba control yake baada ya kuprint ticket ni manual kucheck, na ndio inaleta changamoto kubwa kwa mwanya huo.
Ndio wizi huo. Ukianza kusema unatumia elektroniki alafu unasema manual tena, hiyo haiwezi kwenda pamoja.
Ndio maana
Na ndio taarifa tulizonazo kwamba hapa zinakuja tiketi kwenye box, sio hizo kwenye mashine. Mashine hivyo tu pale kama alama. Huyu ananiambia ina alama. Hizi alama hizi zinakuwa printed tu. Hebu tuone hivi. Hiyo. Hii si ziko nyingi hizi. Zinakuwa printed. Kama watu wanagushi chombo kilichoko pale ndani utashindwa karatasi. Hey. Sasa kwa nini mna print pembeni? Kama mtu anakuja, bora asimame lakini utoe pale kuliko kusema kwamba unamrahisishia yeye. Na ni bora muongeze counter, bora muongeze staff ndani, wawe watatu wanne, kila mmoja anamhudumia mmoja kwa haraka, kuliko kuwa na mtambo mmoja alafu mna print tickets zipo hapa. Hizo zimeprintiwa saa ngapi? Kama unasema hapa kuna foleni, hizo umeprint saa ngapi? Hizo umeprint saa ngapi? Nazungumzia hizi hapa umeprint saa ngapi? Huyu abiria anayechukua hii anajuaje kama imeprintiwa saa 4:20? Nyie wenyewe staff mnaweza kucheki huku kama imeprint saa 4:20 hapa. Yule anayechanga pale anajua hilo? Yeye anaangalia na muda. Yeye anamsaidia nini kujua kama ni muda? Hakuna chombo ambacho kinajua kutali hiyo kama fedha iliyolipiwa hii ndio ile tulioipata. Mbona wizi?
ndio manual system mkuu,
Huyu anaweza kuwa mwaminifu lakini hao wengine wote ndio waaminifu. Tunapoteza fedha hapa.
ndio Mheshimiwa, ndio maana tuko kwenye mkakati wa kurudisha.
Kwa nini msiongeze hizo mashine? Zikawa za kutosha na wakatani wa kutosha, ili tu avoid wizi.
Sawa.
Hii mitambo
Anakuja anatakiwa askani hapa, akiskani
mtambo unafanya kazi.
sasa hivi haufanyi kazi kwa sababu kulitokea kutokuelewana kati ya aliyenunua Mfumo na aliye supply waliingia mgogoro 2016,
Kwa nini? Hii ilikuja lini? Hii ilikuja lini? 2016. Leo lini?
leo 2020,
Miaka mingapi?
miaka karibu 5.
Wewe upo? Na wewe si ndio kiongozi hapa? Ndio kiongozi.
Ndio.
Miaka 5, kwa nini usibadilishe mfumo? Tunatumia hiyo system, tunaibiwa fedha. Kwa nini msijue kama kuna wizi unaendelea? Huyu mkata tiketi manyo anajuaje kama tiketi hiyo ni elektroniki pale? Kwa nini asilete iliyouzwa mahali pengine, iliyogushiwa mahali pengine, ina nembo zote za UDART na kila kitu?
Mheshimiwa, iliamuliwa kwamba serikali ijenge mfumo wake wa kukusanya nauli na ndio
Kutoka lini? Kutoka lini? Tuliamua lini?
imeanza kujengwa mwaka 2019 na leo 2021 wanakaribia kukamilisha.
Leo mwaka gani? Huo mfumo unajengwa miaka mingapi?
Umechukua muda mkubwa kwa sababu ni kazi kubwa, lakini wanategemea kumaliza mwaka
Kama huu tuliweka mwaka 2016 hujatumika, mpango wa kujenga mwaka 2019 miaka mingapi? Miaka 3 mmekaa tu.
2016 ilitumika mpaka mgogoro ulipotokea 2000,
Tulishatoa kadi za mtambo huu na tukaanza kusambaza kwa wateja. Kilichowafanya nyinyi mbadilishe ni nini?
ndio ulipotokea mgogoro kati ya aliye supply huu mfumo na aliyeununua ambaye ni UDART.
Ndio mkaleta hiyo system ambayo inadumu mpaka leo.
Kwa hiyo walipogombana system hii ikaacha kufanya kazi kwa sababu yule alikuwa hajalipwa
Niambie, mapato tunapata hapa kila siku ndio sahihi?
mapato kupitia manual systems yanaweza kuwa na upotevu, hayawezi kulingana na ukiwa na mfumo ambao unatumia electronic.
Na hasa kwa mtindo ule pale.
Ndio manual system huwa
Na nyinyi mnajua kwamba hapa tunaibiwa
tunajua ni ina weakness hiyo mkuu.
kwa miaka yote hii.
Ndio mwisho.
Kwa nini hamkutafuta njia nyingine?
Ndio hiyo mkuu, tulioamua kutumia kujenga mfumo wa serikali.
Haiwezekani. Wewe una miaka mingapi hapa?
Huu ni mwaka wa 5.
Mwaka wa 5.
Ndio mwisho.
Ulikuwa hujui tatizo hili?
Nalifahamu.
Wewe mwenyewe umechukua jitihada gani kuiambia serikali hili? Tumeshakaa vikao vingapi?
Ndio tulifanya juhudi, ndio tukaanza kujenga mfumo.
Sio kwa miaka 5. Kama miaka 5 yote hakuna jambo lolote la mabadiliko la mifumo, haiwezekani. Huyu anajenga mfumo miaka 2 ni nani? Huu mfumo unajengwa miaka mingapi?
Mpaka sasa wanamaliza mwaka huu mwisho.
Hapana, hapana. Haiwezekani. Hapa tunapoteza fedha. Na ni kwa sababu mnatumia mtambo ule, lakini pia wenzako wanatumia mtambo mwingine. Na hakuna mahali pana cheki elektroniki. Sio, umeelewa ninachokisema?
Ndio mwisho.
Ndio. Yule umekuta zile zimeprintiwa ziko furushi pembeni. Mashine ipo. Mtu ananunua hizi. Kwa nini asichukue zake alizokuja nazo akawa anaziuza hizo badala ya nani zetu? Niambie wewe, toka umeingia leo umenunua mabasi mangapi?
Tunao mabasi 140 mpaka sasa.
Ulionunua wewe baada ya hayo 140 tuliyaleta kwa mara ya kwanza. Wewe umeongeza mangapi kati ya mabasi ambayo yameharibika hayo? Mpaka sasa hizi mabasi yako barabarani mangapi?
Mpaka sasa bado yako 140 na mengine yaliyo barabarani yanafika kwenye 100, 110, inategemea, na mengine ni mabovu.
Barabarani. Barabarani. Hayo mengine mmesha replace, mmenunua mengine.
Hapana.
Kwa nini? Hamna fedha.
Ni kwamba kuna mabasi mengine mtoa huduma aliagiza mabasi 70 yana mgogoro.
Yale yana mgogoro na nakwenda kuyaona.
Ndio.
Wewe umenunua kutokana na mapato unayopata. Sasa hizi wananchi wanahangaika huko, mabasi hayatoshi. Nenda Kimara pale watu wanaingia dirishani kwa sababu haamini kwamba basi hili likitoka litakuja jingine kwa sababu ya uchache. Wewe una miaka 5 umenunua mabasi mangapi kwa mapato unayopata hapa? Niambie. Una fedha kununua mabasi?
Hapana. Sina fedha.
Una fedha kwa sababu tunaibiwa hapa na wewe upo tu. Una miaka 5 upo tu, hujanunua basi hata moja, na basi yanaharibika na wananchi wanahangaika. Huu mradi huu sasa tunaelekea kufa. Kuna maendeleo hapa? Kuna maendeleo hapa?
Hapana.
Si uende kufa huu chini ya usimamizi wako. Bado upo tu. Wana kuteua nani? Unateuliwa na nani?
Na waziri wa nchi amesema ndio.
Waziri wa nchi ndio aliyekuteua.
Ndio.
Kwa nini kuache hapo uendelee alafu mradi wetu ufe?
Kwa nini kuache hapa na mradi wetu uweze kufa? Mradi unakufa miaka 5, mabasi yanapungua, abiria wanahangaika. Huu mradi unakuja, mataifa mengi yanakuja kujifunza, wanakuja kujifunza kwa umekufa. Tulijenga mradi huu kuondoa matatizo ya usafiri jijini Dar es Salaam. Leo haujafikia malengo chini ya uongozi wako. Management mpo hapa, mtu wa fedha, utawala na wengine mpo, mko wapi? Mko wapi? Sogea hapa. Aje mtusaidie kusema kwa nini mradi wetu huu hapa leo ukusanyaji wa fedha sio wa kielektroniki kwa 100%. Mtu wa fedha yuko wapi? Mkurugenzi wa fedha yuko wapi? Kwa nini mradi wetu ukusanyaji wa fedha sio kielektroniki kwa 100% na fedha zinaibiwa na nyie mpo tu? Mkurugenzi wa fedha yuko wapi? Hajaja. Wewe ni mkurugenzi gani?
Maendeleo ya usafirishaji.
Usafirishaji. Wewe?
Tehama.
Tehama. Na wewe? Tehama. Kwa nini tehama yetu haitumiki hapa na wewe huko ofisini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyosema mtendaji mkuu, kuliingia mgogoro kati ya kampuni iliyoleta mitambo hii na watu walisema wanazima mitambo na wakazuia misimbo kodi na
Tunayo iGA Ndio ambayo ina develop mifumo yote serikali.
ndio.
Tumefanya hivyo bandari, tumefanya hivyo TRA, nyie mpo. Serikali hii imeanza kazi mwaka 2016. Mabadiliko ya sekta hizo zote tumeanza 2016. Leo wanatumia mifumo. Kwa nini hamtumii mfumo mpya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kushirikiana na iGA, ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja Hapana, tumeanza 19.
Miaka mitano, miaka mitano. Miaka mitano. Tumeanza Kwa nini hapo tunauza tiketi za kwenye furushi?
Mwaka 19.
Na nyie wakati mwingine mnaleta tiketi kutoka huko, mnasema mnasaidia vituo kuleta tiketi za UDART kwenye box. Kwamba hawa wakatisha tiketi hawatumii mashine ile. Na nimeona hapa haitumiki mashine, mmerundika tiketi pembeni. Mmezitoa wapi?
Tiketi hizo zimeprintiwa.
Mtu wa fedha hayupo.
Wameenda kwenye budget Dodoma.
Haiwezekani. Wewe una miaka 5 hapa, UDART haina maendeleo. Kwa nini uko hapa? Mabasi yanaharibika. Tena enda Kurasini kuona kule mnang'oa vipuri kutoka basi hili mnapeleka hili. Ili lenyewe liharibike, hamna fedha kununua. Kwa nini msiongeze mabasi? Na mnakusanya fedha kila siku. Kwani basi moja shilingi ngapi? Hakuuliza.
Mheshimiwa, mpango uliokuwepo ni wa kufanya zabuni ya
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Zabuni ungeweza kuziitisha. Kama management yako mbovu, huwezi kuitisha zabuni. Na kwa sababu huna fedha na huwezi kuwa na mabasi hapa. Unashinda kununua mabasi kwa sababu huna fedha. Na mfumo ule wa kukusanya lazima tutaibiwa. Kwa nini pale mnunuzi anapokwenda tiketi yake isitoke kwenye mashine? Nyie mnazitoa mnarundika pembeni, na muuzaji yule anakuja na mzigo wa tiketi zake, anaanza kuuza za kwake, alafu zinakuja za kwenu. Tuna uzoefu. Uwanja wa Taifa tulianza na mfumo huo, tumeibiwa sana. Wewe bado unaendelea nao, kote tumebadilisha, wewe bado unaendelea tu na bado upo tu, tunaibiwa na wewe upo tu. Wewe ni msimamizi mzuri. Unateuliwa na waziri wa nchi. Sio anakuteua kuwa hapa waziri wa nchi. Kama ni waziri wa nchi, kwa nini mimi nisifanye maamuzi sasa hivi? Huwezi. Sikuoni kama una mabadiliko hapa. Miaka 5 hakuna mabadiliko. Kwa nini uko hapa? Haya, niambie kwa umeshindwa kazi hapa. Niambie.
Mheshimiwa,
Hakuna, hamna lolote hapa. Hakuna chochote hapa. Twende ukanionyeshe kule mzani nione mabasi yote yaliyoharibika kule.
Mpaka likawa hapa? Kitu gani kilichoharibika kwenye basi hili mpaka likawa kwa hali hii? Kazi ile haifanyi kazi. Kiliharibika kitu gani ambacho mmeshindwa kubadilisha na kuweka hapa au kununua kipuri na fedha mnazo, na unaniambia huna fedha na wewe ndio mkurugenzi mkuu? Namna hii, ona. Kwa mnabaki mnang'oa vipuri humu mnapeleka mahali pengine baada ya kununua kipuri na kuweka kwenye basi liloharibika kwa mujibu wa mtaalamu wenu. Twende. Taniambia kitu gani kama mmeshindwa kuendesha?